Bal ajibta, lakini wewe umeshangaa. Wayaskharuna, na wao wanafanya mzaha. Anaambiwa Mtume salam kwa mara ya kwanza, wewe umeshangaa sana jinsi wanavyokupinga hawa. Hoja zote wanazopewa hizi hawataki kutafakari na kuamini kwa Mwenyezi Mungu ni mmoja aliyefanya yote. Unashangaa kwa kweli. Mtume alikuwa anawashangaa sana hawa watu wana akili gani? Abu Jahali alikuwa anaitwa Abul Hakam, baba wa busara katika jamii yake. Sasa ilitarajiwa baada ya kuelezwa habari za Mwenyezi Mungu mmoja na Mtume Muhammad alikuwa amini kwa busara yake, hakuamini. Walid bin Mughira alikuwa ndo anaonekana mtu mwenye akili sana, kila jambo gumu analimaliza yeye kwa mashauri yake. Alitakiwa aamini, hakuamini, akapinga. Umayya bin Khalaf alikuwa ni mtu aliyesafiri sana na mabiashara na ujua ulimwengu, alitakiwa akiambiwa afahamu mambo mara moja, hakutaka. Na sasa Mtume akashangaa, hawa watu vipi? Bala ajibta, lakini wewe umeshangaa watu uliowatarajia wakukubali wamekukataa. Waliokuja kukubali na kina nani? Watu hohe hahe hohe, ona kitu. Bilal bin Rabah alikuwa mtumwa, Ammar bin Yasir mchochole, muhamiaji pale, si mwenyeji wa pale. Khabab ibn al-Arati muhunzi, mfua vyuma. Yani ukiwatazama watu wa duni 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 ndio waliomfuata kwa mkupuo kabisa. Wale watu wenye akili zao, wenye ujanja, watu wa mjini bure tu. Zaidi ya Abubakari na Hamza na Uthmani, hakuna mwingine, wote walikuwa watu duni waliomfuata. Hamza si kwa sababu alikuwa tajiri, alikuwa mbabe tu, mtemi, hagusiki, moto hashikiki. Abubakar alikuwa tajiri na Uthman na Abdurrahman bin Auf. Sasa Mtume akashangaa, nilidhani hao wenye akili zao watanielewa mara moja, kumbe ndo ambao hawajamuelewa. Na siku zote ukiweka mikakati usifikiri sana watu wakubwa lazima wakuunge mkono, unaweza kuungwa mkono na watu wadogo. Na ndio mara nyingi watu wa dini huungwa mkono na watu wadogo. Watu wakubwa wakiliona limetengenea tena ndio wanaingia. Kwanza wanalisikilizia kwa mbali, litakuwaje, litakwenda vipi? Kwa sababu kila mmoja anaogopa kupoteza mali yake, kupoteza heshima, kupoteza hivi, anachelewa. Lakini watu wadogo wasema, mimi sina cha kupoteza, we acha nende. Toke hapo nakaa kwenye nyumba ya kukodi, napoteza nini mimi? Hana cha kupoteza. Yule sema na nyumba tatu mimi. Yakitokea matatizo hapa siwezi kuziuza, nitaharibikiwa. Ngoja nisubiri. Na cheo changu hapa, nikifukuzwa itakuwa balaa, ngoja nisubiri. Na hivi wale wanachelewa. Unaofanya haraka ni wao watu ambao hawana kitu. Bal ajibta, lakini wewe umeshangaa kwa nini watu wanaoambiwa wana busara, wajanja, wanajua ulimwengu, wanajua maisha, hawajakubali ukweli. Wayaskharuna, na wao wanafanya mzaha kusema, huyu Muhammad anafikiri atatubadilisha sie, kiyatima hichi kichunga mbuzi tukimzaliwa tunakiona atatubadilisha sisi, ende akatafuta wajinga wenzio huko. Wao wanafanya mzaha lile jambo kubwa kabisa, na wanamdharau. Sasa kafuatwa na nani? Bilali. Nani? Khabab ibn al-Arat. Ammar bin Yasir. Off. Unaona, wanadharau wale. Mpaka Mwenyezi Mungu asema, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajhahu wala ta'du 'aynaka anhum turidu zinata alhayati ad-dunya. Ifunge nafsi yako pamoja na wale ambao wanamuomba Mola wao asubuhi na jioni, wanatafuta ridhaa yake, wala usiyaondoe macho yako kwao ukatizama vingine. Kwani wewe unatafuta mapambo ya maisha ya dunia? Achana na wenye mapambo yao. Kana hao wachochole, wanyonge, pangu pakavu, tia mchuzi. Leo kala dagaa, kesho marage, kesho kutwa anakwenda miayo hajala kitu. Huyu nenda naye. Mtume akashangaa, watu wakubwa wenye akili zao hawajataka kufahamu, watu wadogo hawana rasilimali kubwa wamekubali mara moja. Wayaskharun, lakini wao wanafanya mzaha. Wa idha dhukiru, na wanapokumbushwa mambo, la yadhkuruna, hawakumbuki jambo lolote, wamelewa na anasa na madaraka na umaarufu. Kwani wewe hukumbuki kwamba ulikuwa maskini? Huu utajiri si umekuja tu?
Hakumbuki. Kwani wewe ukumbuki kwamba ulikuwa huna madaraka? Hichi cheo si umekipata tu? Wapi? Hakumbuki. Kwani wewe hukuwa mtu mashuhuri hapo mwanzo, ukumbuki? Sasa umepata umaarufu? Bwana, ulimwengu wote huu hakuna aliyotengeneza. Hujui akili yako inakwambia kautengeneza Mwenyezi Mungu? Hujui kama kudharau viumbe ambao wewe hukuwaumba ni kosa? Hakumbuki. Na mambo hayo yanalewesha mtu akasahau. Karun alisema innama utituhu ala ilmin indi, najua hii mali imepewa kwa ujuzi wangu, mimi ni mjanja, nyinyi ni wajinga wajinga tu, ndio maana mpati mali. Kajisahau. Na wengi wengineo wanajisahau. Haya basi, wa idha dhukiru, na wanapokumbushwa, la yadhkuruna, hawakumbuki jambo lolote. Wakikumbushwa jambo halikumbuki. Isitoshe, wa idha raau ayatan, na wakiona muujiza, yastaskhiruna, wanazidi kufanya mzaha. Alama yoyote ikija kama muujiza wa kuthibitisha utume wa Mtume Muhammad, wao wanafanya nini? Wanafanya mzaha. Kama wakati mmoja walimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa kama wewe mtume wa kweli, ule mwezi unaona ule utie ufa pale katikati. Akasema hizo kazi zangu ni kazi za Mwenyezi Mungu. Sasa kama kakutuma Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu autie ufa ule mwezi, maana hatujawahi kuona una ufa hata siku moja. Autie ufa ule mwezi tuone hivi hivi. Akaambia ni mambo ya Mungu. Siku ya pili usiku wanaona una ufa mwezi. Kaambia mmeuona ufa? Si mliutaka? Na ile ni ishara kwamba utawala wenu utapasuka vipande viwili. Lakini wao wakasema mzee mmoja akamwambia nyinyi bwana mmesahau, inatokea hii ndani ya miaka 50 mara moja. Mmemchokoza bure, huyu imetokea basi imekuwa bahati tu. Hamna lolote. Ukaiacha. Hata wakipewa zile alama bure tu mpaka dakika mwisho. Firauni anawafukuza Musa na jeshi lake, wamefika kaiona bahari imekunjuka hivi kwa fimbo ya Musa. Watu wake wakamwambia, mzee, unaona kitu hicho? Bahari imekunjuka hiyo. Akasema watu wafuate, hii inatokea. Mmeshawahi kuambiwa na wazee ndani ya miaka 20 25 inatokea mara moja. Musa akapiga hesabu kajua leo itatokea, ndo kapita, twendeni. Wakaingia ngoma hiyo balaa. Maanake mtu akishafikia kuwa akakufuru kwa kiwango kikubwa, hata ukimpa ishara gani hawezi kujua chochote, anakwenda tu. Ndo siku anayopotea, ndo siku anayokamatwa. Ni kama mzinifu na kufumaniwa, anachukua mke wa mtu, siku anaambia bwana mzee, leo mama mazingira magumu, asema huyu shamchukua mara ngapi, mumewe hashtuki. Ndo siku hiyo na mwizi ndio hivyo hivyo. Wanasema swali mwizi siku zake 40. Anafika mahala anazoea, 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 pana watu 20 pale, anasema anachomoa pale, napita kichochoro hichi, nikitoka hichi nashusha bondeni, nikipanda huko hawanipati tena. To alafu vitambi watupu wale watanikamata mimi. Anapiga pocket ba, anatoka. Anakwenda mbio, kesha wapita wote, pana jiwe anajikwaa, na huku pembeni kumbe kuna mtu anapanga unondo, kesha ibiwa sana na hasira. Sema ehe, anasikia mwizi, kajikwaa ba, anamwachia moja tu, watu wanakuja wanamalizia. Wa idha raau ayatan yastaskhirun, wakiona alama wanafanya mzaha, hamna lolote, hamna lolote, ngoma anamalizwa. Ndo kujiamini sana huko. Sha kujiamini sana katika makosa linakuja kukukuta jambo min haithu la tahtasib, kwa namna ambayo huitarajii. Overconfidence. Wa idha raau ayatan yastaskhiruna, na wakiona alama yoyote au aya yoyote muujiza wote wanaufanyia mzaha, hamna lolote, msitutishe. Waqalu, na wamesema kifua mbele kwa kinywa kipana, in hadha, si lolote haya maneno anayosema Muhammad, illa sihru mubin, isipokuwa uchawi wa wazi tu. Hii Qur'ani uchawi tu, anaroga wajinga wajinga, sisi hatupati. Mtu ashafika kwenye kiburi tena na maneno yake, maneno yake yanakuwa mabaya kweli kweli.
Sasa kiburi kinazaa ufedhuli. Ufedhuli sasa ni maneno machafu mabaya. Waqalu, na wakasema kwa kinywa kipana, in hadha, si lolote hii Qur'ani anayoleta Muhammad, illa, isipokuwa sihru mubin, uchawi wa wazi kabisa. Anawaroga watu wajinga wajinga tu kwa kuwasomea hii Qur'ani, sisi wajanja hatupati. Muone kwa mitume wametumwa na Mwenyezi Mungu, lakini wamekumbana na watu vichwa ngumu, vichwa ngumu kweli kweli, na maneno kwa yanatoka ni ya kukatisha tamaa. Leo utamkuta mwanadawa akiambiwa maneno kidogo tu anakasirika. Unakasirika nini? Wewe umeambiwa kama haya yameshatukuta haya, si katika dawa zetu. Tunaambiwa maneno madogo madogo tu, una panic nini? Ndio kazi ya dawa ilivyo. Mitume wamekwenda wameambiwa maneno ya kifedhuli, ya kejeli, ya kila aina, na wamevumilia wakafanya kazi, na baadaye wengine wakaja wakaomba radhi, wakawasamehe na wakawakubali. Leo namuona mtu katika darasa, mimi yule simsamehe fi dunya wala akhira, atafanya nini simsamehe? Kakufanya nini wewe? Jambo dogo tu hilo, achana nalo, fanya kama halipo, fanya kama halipo. Sisi watu wa dawa tunakutana na mambo mengi kweli huko, mengi kweli kweli. Zikitokea kesi za kashfa huko tunatukanwa, tunaandamwa. Maana akitokea mwalimu wa chuoni tu kambaka mtoto wa kiume, tena mashehe sote tunatukanwa kwa sababu ya jambo hilo moja, kama limetokea halijatokea, lakini ndio lishatangazwa, basi tena hatuna raha. Au itokee shekhe kafumaniwa, lo, Wanasiasa wanafumaniwa, viongozi wanafumaniwa, matajiri wanafumaniwa, wanamichezo wanafumaniwa, mafundi wanafumaniwa, haiwi neno. Akifumaniwa shekhe, neno kubwa. Zipo sababu, lakini imezidi sana. Sababu zake ni kwamba sisi kazi yetu kukataza yale madhambi. Sasa tukishaonekana tunayafanya tena, lazima watu waseme, ah, sasa nyinyi mnakataza dhambi alafu nyinyi kumbe mnafanya. Ndio sababu ya wao kukasirika sana. Lakini si kwamba dhambi zinazofanywa na mashekhe kama wakitokea kuzifanya hazifanywi na watu wengine, zinafanywa na watu wengine. Tena watu wengine wanafanya kwa wingi zaidi kuliko hao mashekhe waliokamatwa nazo. Yaani Mungu atupishe mbali. Leo mimi niukane navuta bangi, vyombo vya habari viandike Sheikh Msabaha akakutikana na nyongo moja bangi anavuta, unafikiri itakuwa jambo dogo eh? Lakini wanaovuta bangi kila siku wangapi wanakamatwa? Kwani inakuwa mambo makubwa? Kwa sababu sisi tunakataza dhambi. Kwa tukionekana tunafanya dhambi tunazikataza, linakuwa tatizo kubwa. Lakini lazima tuvumilie. Kazi ya dawa ni ngumu sana, na katika ulimwengu wa leo ina changamoto nyingi. Basi wakasema in hadha, si lolote hii Qur'an unaoileta, au wengine wanasema in hadha, si lolote huu Uislamu unaotufundisha. Ile hadha inaweza kurudi kwenye Qur'ani au hadha inarudi kwenye dini ya Uislamu. Yote mawili ni sawa tu. Illa sihru mubinun, isipokuwa ni uchawi wa wazi kabisa, unaroga watu we. Ndio maana wanakufuata au unakufuata au umewaroga, si bure, hawezi kukufuata, huna lolote. Kwanza ni maneno mabaya, pili ya kumkatisha tamaa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tatu ya kuwafanya watu wengine wamuogope. Sababu watu wanaogopa uchawi, wanaogopa kurogwa. Halafu wanahoji, aidha mitna, ndo tutakapokusha kufa, wa kunna turaban, na kuwa mchanga, wa idhaman, na mifupa, a inna, hivi kweli sisi la mabuthuna, tutafufuliwa? Pumbavu gani unatuletea huu? Watu tunakufa, tunageuka mchanga, mifupa inakuwa unga, halafu unatuambia ati mchanga huo na unga huo utakusanywa tena arudishwe mtu duniani. Puzi gani huo? Walikuwa itikadi ya kufufuliwa hawataki hata kidogo kuisikia. Wao wanataka tuamini kwa mtu akifa ndo mwisho. Unajua kwa nini? Kwa sababu ni watu wa starehe na ni watu wa madhambi. Sasa akiambiwa atafufuliwa, halafu ataulizwa, ehe, uliishi vipi? Itakuwa tabu. Nitoe mfano mdogo ambao hauna uzito mkubwa sana, lakini unaweza kuleta maana. Ingekuwa hapa mimi nisema hivi, kabla Ramadhani tutafanya mtihani wa tafsiri hapa, ililosomesha yote nitakufanyia mtihani nijue nani kapasi nani kafeli. Siku ya mtihani mtakuja nyote kama hivi au mtakuja kidogo?
Kwa sababu watu wanaogopa kuja kuulizwa. Yeye anataka asikilize burudani aondoke basi, mambo ya kuulizwa hataki. Na hii ndio siri ya darsa za misikitini. Darsa za misikitini usifanye mtihani wala usiwapime wanafunzi wamefahamu kesi fulani hawajafahamu kesi fulani, acha. We fundisha, wape nafasi ya maswali basi, inadumu na watu wanakuwa wengi maisha. Lakini ukianza mitihani, ehe, juzi nilisema nini? Na juzi ile nilipotoa ule mfano nilisema vipi? Utaanza kuona mpaka imamu anakaa nyuma kule, afu mara kidogo shekhe, tumbo langu si barabara. Watakimbia. Hiyo ifanye kwenye klasi unapofundisha watu wanaandika kwenye madaftari na nini, kule ndo kwenye mitihani. Huku hakuna. Huku ni kumwaga sera tu. Hata mkutano wa hadhara wa chama cha siasa umepanda kwenye jukwaa umehutubia, halafu kijao unahutubia tena unasema ehe, wiki iliyopita nilizungumza nini? Hebu niambie we. Tulisema watakimbia watu kwenye mkutano wa hadhara. Wale wamekuja pale washangilie tu, burudani, uende zao, ngoma imekwisha. Walichofahamu wao ndio hicho, kama ndivyo kama sivyo wacha. Ndo binadamu hulka yake katika hali ya kawaida. Sasa mtenda dhambi akiambiwa utafufuliwa, halafu utahesabiwa umetumia vipi ujana wako, umri wako, mali yako, inamkera. Hakuna mambo ya kuhojiwa hapa. Hapo ukimaliza ndio umemaliza. Ndio maana wakawa wanapinga itikadi ya kufufuliwa, kwa sababu it is more committed, ya kujifunga sana. Kwa hivyo wakasema aidha mitna, ndio tutakapokwisha kufa, na kiko kiraa cha mim dhamma aidha mutna, lakini mitna ndio mashuhuri. Aidha mitna, tutakapokwisha kufa, wa kunna turaban, na tukawa mchanga, wa idhaman, na mifupa tu, ainna, hivi hakika kweli sisi la mabuuthuna, tutafufuliwa. Uongo huu si kweli, wanapinga, wanahoji kwa kukataa. Halafu wanaongeza awa abauna alawaluna, na hata baba zetu wa mwanzo nao watafufuliwa. Maana karne zimepita nyingi toka Adamu, watu wengi kweli kweli, au wote ndio watafufuliwa, dunia itatosha hii? Wanapiga mahesabu namna hiyo. Tumefahamiana? Awa abauna, na hata baba zetu lawaluna wa mwanzo nao watafufuliwa, itatosha hii dunia? Ndio maana Qur'ani inasema dunia itabadilishwa, yauma tubaddalu ardu ghaira al-ardi, ardhi itabadilishwa isiwe hii ili itoshe, wasamawatu, na mbingu. Na wengine wakasema itababatazwa. Kwa hivyo sasa hivi imekaa kama donge la unga, sasa likiwekwa kwenye kibao kile, alafu ukaja ule ni kile kifimbo ukipeleka hivi, sio itatawanyika, itakuwa hivi, itatosha wote wote, itatosha. Wala hakuna mtu atakayekaa juu ya kichwa cha mwenziwe kwamba kuna msongamano, wengine wanakaa juu ya vichwa vya wenzao, hamna jambo hilo. Itatosha yote, ni yote itatosha. Kwani Mwenyezi Mungu, wa idhal ardu muddat, na ardhi itakapovutwa, kivutwa maana itarefuka zaidi kuliko ilivyokuwa hivi. Awa abauna alawalun, na hata baba zetu basi wa mwanzo watafufuliwa. Wanahoji kwa kejeli. Nikwambie ni Mtume salam kakutana na watu vichwa ngumu, unaona maneno yao haya. Qul, sema ujibu, naam, ndio, wa antum dakhiruna, na nyinyi mnadundulizwa kidogo kidogo, mtafufuliwa nyote. Jibu hivyo, pana kusita. Umeona jibu lake limekuwa vipi? Qul, sema naam, ndio, mtafufuliwa nyinyi na baba zenu wa mwanzo. Hakuna upumbavu hapo. Qur'ani nayo baada ya ufedhuli wa makafiri imekuja na aya moja tu, lakini tizame ilipokuja, wa antum dakhiruna, na nyinyi mnadundulizwa, mnawekwa kidogo kidogo, kila anayekufa na kasto, weka huko, rundika, rundika huko, rundika mpaka siku yake ikifika. Dakhiruna, kudunduliza. Sisi Kiswahili chetu tunasema kudunduliza. Kudunduliza maana yake imebaki shilingi 100 unatia kwenye kisanduku, imebaki 100 mpaka siku ukivunja sanduku bubu una 10,000. Ndio kudunduliza, kugida, kuweka kidogo kidogo, kuhifadhiwa. Wa yunabbiukum ma taakuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum, na atakupeni habari huyu Nabii Isa juu ya mnachokula na kile mnachokiweka akiba ndani ya majumba yenu.
Basi mnawekwa akiba nyinyi, mnadundulizwa tu mkifa. Kwa hivyo hao baba zenu tumewadunduliza, wako kwenye akiba, na nyie mkifa mtadundulizwa mpaka siku ya kiyama ikifika, nyote mnakuja zenu juu. Wa idhal ardu muddat wa idhal quburu bu'thirat, na makaburi yatakapofukuliwa wote watoke nje. Umeona Qur'ani ilipokuwa bingwa katika kuelezea, na kama hujajua kuifata kwa mudi yake, yani vile inavyosema kwa hisia gani, ndio utakuja na ile tafsiri ya zamani. Qul naam, sema ndiyo, wa antum, na nyinyi, dakhiruna, mnadundulizwa dhahiri. Mungu kazungumza kwa upole huo hapa, umefahamu? Kwenda na mudi ile Qur'ani inakwenda na hisia. Kwa hivyo ikireact katika hisia za ukali, na wewe una react katika hisia za nini? Za ukali. Ikija katika hisia za upole, unakwenda katika upole. Ikija za kejeli, unakwenda katika kejeli. Ikija za kufurahisha, unakwenda katika kufurahisha. Ndio Qur'ani inakuwa hai siku zote ndani ya nyoyo za Waislamu, wasomaji na wasikilizaji. Hayo nasema hili ni jambo gumu kidogo kila mtu kuliweza. Wako mashehe wetu wanakuwa wakali mwanzo mwisho katika kila aya, mpaka mambo ya peponi. Wa hurun ain, na mahurul ain sio wakavirondo, ana hasira sasa. Mahurul ain hapa hapataki hasira, hapa wataeleza kwa uzuri tu. Wahurul ain kaamthali lu'lu'il maknun jazaan bima kanu ya'malun. Umenifahamu? Halafu na mwingine anakuwa mpole mpaka katika mambo ya motoni. Islauha al-yawma, uingieni leo moto, anacheka kwenye kuingia moto. Lakini sasa hizi ni tabia, hatusemi kuwa mtu lazima aweze kuzirekebisha, lakini akiweza ni vizuri. Pahala pa ukali anakuwa mkali, na pahala pa upole anakuwa mpole. Ndio Qur'ani inavyokwenda, ikuchukue na mudi yake. Na ndio maana uigizaji wa michezo ya sinema au mchezo wa kuigiza, unaambiwa bwana, hapa panataka uwe mkali, hapa panataka uwe mcheshi, hapa uweze kucheza na zile hisia. Sasa una act baba, alafu unamfokea mwanao huku unacheka. Hey, mwanangu wewe bwana, wewe unafanya mambo sio wewe. Watakwambia hufai kuact wewe. Hapo sema wewe mwanangu, mambo unafanya sio, siataki mimi. Uonekane kweli umekuwa mkali kwa sababu ile jambo la kukemea. Lakini umerudi umechelewa, unambembeleza mkeo. Basi mke wangu, unajua bwana mambo ya kazi, nimechelewa mke wangu, lakini samehe, unajua sikusudi. Unabadilika. Sio mke wangu wewe, nimechelewa mambo ya kazi, nisamehe. Hiyo itakuwa hujaweza kuwekti. Sasa Qur'ani nayo inataka unapoitafsiri uweze kuact, uweze kuigiza ile mudi, hisia ya Qur'ani. Tumefahamiana vizuri hapo? Wapi inakwenda vipi na wapi inakwenda vipi? Na ni art kubwa sana, sanaa kubwa sana. Wenye kuijua Qur'ani wanajua kwamba Qur'ani ni sanaa kubwa sana ya lugha. Basi qul na'am wa antum dakhirun, sema ndiyo na nyinyi ni wenye kudundulizwa, nyinyi na baba zenu nyote mtafufuliwa tu. Hatari. Fa innama, hakika si vinginevyo, hiya zajratun wahida, huo ni mkemeo mmoja tu. Mwenyezi Mungu atakemea mara moja tu, kemeo moja tu. Na hii ni ishara ya kwamba Mwenyezi Mungu hana mambo ya kubembeleza wala hana mambo ya kubadili badili misimamo. Ndio kama sisi tuliolelewa na wazee wa kizamani, umechelewa kurudi, umerudi saa 4, baba kwamba unatoka wapi? Kulikuwa kuna mechi ya mpira. Sitaki jambo hili tena. Kanywe chai ulale. Basi kamaliza. Usije ukarudi. Lakini baba utachezea kibao hicho, uanguke chini unagaragara. Hamna cha lakini baba. Baba akasema hivi, unakunywa chai kikombe kinakutetemeka. Asija akatokea hapa karibia kofi, ngoja nimalize nikalale. Unaingia chubwi ndani, unajifunika shuka gubi gubi. Alfajiri sala, ndio sikio lako linanyanyuka. Ndio tulivyolelewa sisi. Sasa Mwenyezi Mungu akikemea, anakemea tu, hana cha kubembeleza. Anajipendekeza kwa nani? Na vyote ni viumbe vyake. Fa innama hiya zajratun wahida, basi hakika huo ni mkemeo mmoja tu. Fa idhahum yanzuruna, tahamaki wao wanatizama, yani ghafla mara wao wanaangalia kuna nini tena. Si wamekataa kufufuliwa, wakasema awa abauna alawaluna, Sasa likipigwa kelele moja tu wakaja juu, bab do nini tena hili, wamefadhaika. Na Mungu atakemea mara moja tu. Tahamaki wao au ghafla wao au mara wao, ile faidha, Kiswahili cha zamani tahamaki, hum wao, faidha mara, hum wao, faidha ghafla wao, yandhuruna, wanatizama, macho kodo, da nini hiki, tumefufuka. Kule kwenye Yasini wanasema man ba'athana min marqadina, nani katuamsha kwenye malalo yetu? Wataambiwa hadha ma wa'ada arrahmanu, hili ndo lile aliloahidi mwingi wa rehema mkalipinga. Wa sadaqa almursaluna, na mitume walisema kweli mkakataa. Hicho kioneni cha moto. Tumefahamiana? Hakuna jambo baya kama kukanusha kitu alafu kikatokea. Bora uamini alafu kisitokee. Wewe unaendesha baskeli haina taa, mtu anakwambia bwana, mbele kuna askari, ukasema hakuna. Baada ya kupiga pedal tatu unaona unakupiga mkono, yeye unakwenda wapi? No, itakuuma kweli kweli. Umenifahamu? Lakini unaendesha baskeli haina taa, kwambia bwana kuna askari, ukasema ah, inaweza kuwa wapo, ukashuka unaikokota. Ukiwakuta sema bwana mzee, sina taa, nimeamua kukokota. Ah, vizuri, si basi umepona. Hukuwakuta wasema ah, yule kanipotezea muda, nimechelewa, lakini ah, sawa, unapanda unakwenda zako, tatizo liko wapi? Sasa kitu unakikanusha alafu kinatokea, lazima uumie. Ghafla.
Hapo njiani.
Haya bwana, idha hum yandhuruna, wapo eh?
Mfano, yule bodaboda hapo kama abiria wote wale mkaambiwa kumbe kuna askari wako ndani. Bora upinde urudi zako. Kaja na nini? Ukapeleka kwa mkononi. Vinapita vile sikwambia mimi.
Ndio maana umecheka sana eh? Haya bwana, umekugusa kwa nyuma, mfano huko nyuma ulikotokea eh?
Oh, mimi hapo sasa hivi.
Ndio haya, unaona kazi, anaeleza jambo limetokea sasa hivi.
Kuna askari mbele usipita rudi. Au kile katika mkononi.
Ndio hayo tunayosema, mfano hai kabisa eh? Eh. Basi faidha hum yandhuruna, mara wao wanatizama, he, macho kodo, nini hiki? Waqalu, na watasema ya wailana, ole wetu sisi. Ya wailana, ole wetu sisi. Majuto, huzuni, maumivu. Hadha yaumuddin, hii ndo ile siku ya malipo, na sisi tulisema hakuna toba. Sasa yanakuja masikitiko, yanakuja maumivu, lakini wapi? Unakumbuka kutawaza, ushajinyea. Unakumbuka kutawaza, ushajinyea, uchafu ndo ushaingia. Hadha yaumuddin, hii ndio siku ya malipo. Hadha yaumul fasli, hii ndio siku ya upambanuzi, kupambanuliwa, wema wakakaa upande wao na wabaya wakakaa upande wao. Alladhi, ambayo kuntum bihi tukadhibuna, mlikuwa nyinyi mkiikadhibisha kuwa haipo. Wafasiri wanatofautiana juu ya haya maneno yanayoanzia kwenye aya hii ya 20 kuja 21, hadha yaumul fasli alladhi kuntum bihi tukadhibuna, yanakuwa ni maneno yanasemwa na wale wale waliosema waqalu ya wailana hadha yaumuddin, wakasema ole wetu si hii ndio siku ya malipo. Alafu wataendelea kusema hadha yaumul fasli, hii ndio siku ya upambanuzi. Wataendelea kusema wao, au malaika watawaambia hadha yaumul fasli alladhi kuntum bihi tukadhibuna, hii ndio siku ya upambanuzi ambayo nyinyi mlikuwa mkiipinga kule duniani. Haya maneno wataambiwa na malaika au watasema wao? Wako wanazoona nasema maneno haya watawaambia malaika kuwaongezea kisuto, nyinyi simeshakubali yaumudini, ndio hii siku ya upambanuzi ambayo nyinyi mlikuwa mkiipinga baba, karibuni njooni huko kione cha moto. Na wengine wanasema wataendelea wao wenyewe kuyasema maneno haya. Tufike hapa inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.